Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 2 mwezi wa 11 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia urejeshaji fomu serikali za mitaa, wagombea walalama, habari iko ukurasa wa pili. Shilingi 55.06 trilioni kutengwa kwa ajili ya bajeti 2025 2026, habari yake iko ukurasa wa tatu. Boni Yai agusia mgombea urais Chadema mwaka 2025, habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana gazeti hilo, naenda kulichukua Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mukwala ua atupia game ya Simba Sports Club versus Mashujaa huko Kigoma, habari yake iko ukurasa wa 4. Weka niweke Azam Football Club versus Dar es Salaam Young Africa, mechi ya kibabe hiyo, Dar es Salaam Derby, habari iko ukurasa wa 4. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Nipashe. Nipashe wenye kurasa za mbele wanatuambia bajeti 2025 2026 trilioni 55 kukusanywa, habari yao iko ukurasa wa pili. Mtoto aliyekatwa koo na dada arejeshwa uwezo wa kuzungumza, habari iko ukurasa wa tatu. Katika michezo na burudani, Jurgen Klopp Ramos ya kuwa beki bora, habari iko ukurasa wa 4. Simba Sports Club ya izima Mashujaa Kigoma, bao la jioni la Mukwala la wapa pointi 3 muhimu na kushusha, habari iko ukurasa wa 22. Miguel Gamondi Tausi, mechi ya kila marafiki yao, habari iko ukurasa wa 22. Ni mechi ya kibabe kati ya kocha wa Dar es Salaam Yanga Africa Miguel Gamondi na kocha wa Azam FC Tausi, mechi ya marafiki hiyo. Mechi inaenda kuchezwa pale katika dimba la Dar es Salaam Azam Complex, habari iko ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo wanakuambia treni ya mchongoko yaanza safari ya kwanza Dar es Salaam tu Dodoma, habari iko ukurasa wa pili. Matunda 10 ya DP World kwa serikali ya kusanya bilioni 325 kuanzisha miradi ya trilioni 1.9, huduma ya makasha ya TIA la Samia asifiwa kwa uthubutu, habari yake iko ukurasa wa 4. Bajeti ijayo kutumia trilioni 55, habari yake iko ukurasa wa 4. Mafuriko yasababisha mechi kuahirishwa, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yashusha Singida Big Star, habari iko ukurasa wa 4. Bilioni 9 kukarabati viwanja AFCON 2027, habari yake iko ukurasa wa 22. Azam FC Dar es Salaam Yanga Afrika wakamiana, habari yao iko ukurasa wa 22. Uhuru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kipimo cha DNA cha maliza utata maiti iliyogombewa, habari iko ukurasa wa 5. TANROADS kutumia bilioni 868.56 ujenzi wa dharura, habari iko ukurasa wa 21. Daktari Philip Mpango ataka Musuguri aenziwe, habari iko ukurasa wa 4. Rais Mwinyi kuweka rekodi tena ujenzi wa madarasa, habari iko ukurasa wa 3. Dakika 90 Simba Sports Club versus Mashujaa ilivyobadili gia Kigoma, habari iko ukurasa wa 21. Azam FC Dar es Salaam Yanga Afrika ni mechi ya kisasi na heshima, habari yao iko ukurasa wa 22. Wamachinga kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Tanzania ya kwanza Afrika kuchimba niobium, habari iko ukurasa wa 3. Profesa Kitila Mkumbo achambua manufaa SGR, habari yake iko ukurasa wa 4. Daktari Philip Mpango awataka wa Tanzania kumwenzi Jenerali Musuguri, habari iko ukurasa wa 2. Bashungwa TANROADS haiko hoi, habari iko ukurasa wa 3. CCM Kirumba kufanyiwa ukarabati mkubwa, habari iko ukurasa wa 14. Simba Sports Club wailaza Mashujaa goli 1-0 Kigoma. Azam FC apatoshi Chamazi leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Imbuka Cup ya pamba moto Ifakara, habari iko ukurasa wa 22. Kibwana atakiwa kupambania namba Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 21. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Doto Biteko ahimiza wananchi kutunza miundombinu ya hospitali, habari kwa ukurasa wa pili. Waziri Chana atoa wito Jumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana kulinda mali asili, habari kwa ukurasa wa pili. Bilioni 868.56 kukamilisha miundombinu iliyoathiriwa na mvua, habari kwa ukurasa wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan akutana na manusura wa ajali ya Lucky Vincent Marekani, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Philip Mpango ataka Watanzania kujitoa kutetea taifa lao, habari kwa ukurasa wa pili. Na katika michezo na burudani, mwanahabari wenyewe wanatuambia masikio macho yote Chamanzi, leo ni mechi ya kibabe kati ya Dar es Salaam Yanga Afrika versus Azam FC wanalambalamba kutokea huko Chamanzi. Mukwala aipa Simba pointi 3, bali kwa ukurasa wa 21. Steven Gerrard akalia kutikavu Al Ittihad, habari kwa ukurasa wa 21. Real Madrid wajipanga kwa Enzo Fernandez, habari kwa ukurasa wa 22. Tawa mbinu mpya kudhibiti tembo yaleta mafanikio. Ni Taifa Tanzania wenyewe wakianza na kurasa hiyo ya mbele kabisa wakituambia tawa mbinu mpya kudhibiti tembo yaleta mafanikio, na habari yake iko ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan anadi mnyororo wa thamani katika kilimo Tanzania, habari iko ukurasa wa pili. Tanzania yapiga hatua matumizi nishati jadidifu, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Mpango Jenerali Musuguri alikuwa ni mwenzi wa taifa letu, habari iko ukurasa wa 21. Taifa Tanzania katika kurasa za michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club yaikaanga Mashujaa nyumbani kwao Lake Tanganyika, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yapigwa faini milioni 12 kwa kosa la kuingia mlango wa nyuma katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya mechi na mahasimu wao Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 21. Yanga yawahakikishia ushindi wananchi dhidi ya Azam FC leo, habari yao iko ukurasa wa 14. Tanzania Eco Bank ya unga mkono wa kandarasi wanawake Tanzania, habari iko ukurasa wa 5. Waziri Chana wataka wana jumuiya ya Afrika Mashariki kushirikiana kulinda mali asili, habari iko ukurasa wa 4. Makamu wa Rais awaongoza waombolezaji kuagwa kwa marehemu Jenerali Musuguri, habari iko ukurasa wa 5. Achaneni na mikopo ya kausha damu. Mary Chatanda wataka wanawake kuchukua mikopo ya Daktari Samia ambayo ni salama kwa Watanzania, habari yake iko ukurasa wa pili. Makamu wa pili wa Rais Zanzibar kabidhi mkopo kwa wajasiriamali, wapongeza UWT, habari iko ukurasa wa 22. EWURA yazitaka mamlaka za maji kuacha kupika takwimu za huduma, habari kwa ukurasa wa 3. Taanza katika michezo na burudani, Mukwala aipa ushindi Simba Sports Club dakika za lala salama, habari kwa ukurasa wa 21. Jonas Mkude ashindwa kesi dhidi ya Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Stars Sudan hakuna kiingilio kesho, habari kwa ukurasa